Mwingine ambao ametupa wa kumpa zawadi yetu ya sifa. Yeye anastahili sifa, yeye anastahili kuabudiwa. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe katika saa hii na wakati huu wa Bwana kutuhudumia kupitia maneno yake ya uzima. Leo nataka tuangalie somo linaloitwa kutokumtegemea mtu. Kutokumtegemea mtu. Neno hili liliingia moyoni mwangu wiki kadhaa zilizopita. Kutokumtegemea mtu. Tumekuwa na mfululizo wa somo la sayansi ya uchumi na biashara kwa maisha ya Mkristo, na tunamshukuru Mungu tumemaliza vizuri wiki iliyopita. Na somo hili Roho Mtakatifu akalipa kibali tuweze kusoma au tuweze kujifunza baada ya kuwa tumejifunza mfululizo wa masomo hayo kwa wiki kama 5 hivi. Ni masomo ya muhimu katika maisha, lakini hata somo hili ni la muhimu sana katika maisha, sababu usipojua hili utateseka sana sana sana. Kutokumtegemea mtu. Tutasoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye aliwekwa kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akimuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakasitaajabia mambo yale yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utangulizi wa somo hili nililoliita kutokumtegemea mtu, nimeandika nikasema hivi: kimsingi mtu huyu alikuwa kiwete toka tumboni. Kimsingi mtu huyu aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa Maisha yake yote yalikuwa yamejengeka katika imani ya kuwategemea watu. Yalikuwa yamejengeka maisha yake yote, kwa sababu toka akiwa mtoto akitaka kwenda kujisaidia ni lazima apate msaada kutoka kwa watu, na hata akitaka kwenda kuoga ni lazima apate msaada kutoka kwa watu. Kila kitu alichokuwa anataka kukifanya kilitegemea msaada kwa watu. Hakuwa hata na wazo la kwamba kuna namna nyingine anaweza kusaidika. Kuna uwezekano kabisa kila wakati alipokuwa akisubiri pale mlangoni kuomba misaada, alisikia mahubiri mengi sana au mahubiri mbalimbali juu ya uweza wa Bwana, lakini yeye hakuwa na wazo kwamba huo uweza wa Bwana unaweza kumpatia kitu kingine zaidi ya kuwatumia watu kumsaidia. Hayo ndiyo mawazo yake ambayo yalikuwa yanaendelea, na pengine alisikia watu wakishuhudia miujiza ya Mungu ambayo Mungu amewatendea, lakini yeye hakuona kama ni kitu ambacho kinaweza kumtokea. Yeye tumaini lake alikuwa ameliweka kwa wanadamu. Miujiza kama hiyo mingine ambayo ilikuwa inawatokea watu, yeye kwake hakuwa na wazo hilo, maana tumaini lake alikuwa amelielekeza kwa wanadamu. Na hii ndiyo maana Petro na Yohana walipofika pale, ilibidi kwanza waanze kugeuza hiyo fikra ambayo imeota mizizi ndani mwake. Ilikuwa ni ngome ya fikra. Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu, amka utembee. Akamshika mkono na muujiza ukatokea katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndilo tatizo kubwa ambalo tuko nalo wanadamu. Unaweza ukamsema yule kiwete kwamba huyu mtu ilikuwaje, lakini hili ndilo tatizo kubwa hasa lililoko kwetu hata katika nyakati zetu. Mchungaji anaweza akafundisha na kufundisha, wahubiri wanaweza akafundisha na kufundisha na kufundisha, lakini mawazo yetu yakabaki kuwa pale pale ya kuwategemea watu, kumtegemea mtu. Jinsi ndivyo ilivyo. Mtu unafundisha mbinu za kujikwamua kimaisha ili uweze kutoka, lakini mtu bado mawazo yake yako pale pale kwamba mchungaji, ungenipa msaada au ungenipa mtaji, ndio ningekuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo, kumtegemea mtu ni tatizo kubwa ambalo liko duniani na hasa kwenye nchi zetu za Kiafrika. Kumtegemea mtu. Tunayo madini, tunayo ardhi, tunao watu wengi wako hapa duniani, kwenye nchi zetu, watu wenye afya, watu wenye uwezo, watu waliosoma, lakini tatizo kubwa tulionao kumtegemea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea mtu. Biblia inasema, kusoma katika Ezekieli sura ya 12 mstari wa 4 inasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho Ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama Roho Mtakatifu afunue mafunuo ya jinsi gani, alete mafunuo ya jinsi gani katika maisha yetu, tunaona lakini hamna mabadiliko yanayotokea. Tunasikia lakini hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika nikasema, ukitaka kuona msaada wa Mungu katika maisha yako, kamwe usimwangalie mtu kama suluhisho lako. Ukitaka kuona msaada wa Mungu, ukitaka kuona nguvu za Mungu katika maisha yako, ni lazima uondoe tumaini lako kuliwekeza kwa kumtegemea mtu kama suluhisho lako. Mungu ndiye mwenye majibu ya maisha yako. Mtu anaweza kukusaidia kitu kidogo sana, lakini Mungu yeye ndiye mwenye shehena ya kila kitu unachohitaji. Mungu ana shehena ya kila kitu unachokihitaji. Mungu ana majibu ya kila kitu unayohitaji, lakini kwa sababu umemtegemea mtu, Mungu amekuacha. Kama unatafuta uzima, yeye anao. Kama unatafuta kianzio cha maisha, yeye ndiye anacho. Kama unahitaji kupiga hatua toka hapo ulipo, yeye anazo njia za kukufanya utoke. Yeye anazo njia. Tatizo letu kubwa, tunawaangalia watu sana kama suluhisho la matatizo yetu, tukifikiri huyu mtu labda atanisaidia nitoke. Wrong focus. Ni mtazamo usiofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kumwangalia mtu, weka tumaini lako kwa Bwana Mungu na yeye atakupa majawabu. Katika Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Yeremia 17:5, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Na ukiendelea ule mstari wa 6, soma kwenye Biblia Habari Njema toleo ya kujifunzia, inasema hivi: Biblia inamfananisha mtu wa namna hii ni kama kichaka kinachomea jangwani, hataona chochote chema kinamjia. Ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ule mstari wa 6. Mtu ambaye tumaini lake ameliweka kwa wanadamu amelaaniwa, na moyoni mwake amemwacha Mungu, na anafananishwa na mtu ambaye ni kama kichaka kilichomea jangwani, hataona chochote kilichochema. Ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tatizo kubwa, tatizo kubwa kumtegemea mtu, kumtegemea mtu kama suluhisho la matatizo yako ni tatizo kubwa. Hili ndio tatizo ambalo alikuwa nalo huyu kiwete. Hakujua ya kwamba kuna Mungu anayeweza kumpa suluhisho la kudumu. Mtu akikupa sadaka anakupa kitu cha muda mfupi, kitamaliza tatizo lako la muda mfupi, lakini shida yako itaendelea kuwa pale pale. Kuna hazina ya Mungu ambayo ipo, ambao Usimtegemee mtu hata siku moja. Ukitaka kufanikiwa, geuza fikra zako, mwangalie Yesu pekee katika changamoto zako. Mwanadamu aje akusaidie anachoweza, lakini si kwamba uweke tumaini lake kwake. Msaada wa mwanadamu ni kidogo sana. Msaada wa mwanadamu utakupeleka hatua moja ndogo sana, lakini msaada wa kimungu huo ndio utakaokufikisha kwenye Edeni yako, kwenye Kanaani yako, kwenye maisha ya furaha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika nikasema, mwanadamu ni mwepesi kugeuka, lakini Mungu hawezi kugeuka kamwe. Ukishapatana naye, hiyo imetoka, lazima itimilike. Mwanadamu ni mwepesi kugeuka. Mwanadamu mwepesi kugeuka. Mwanadamu mwepesi kukuwekea mitego, lakini ukishapatana na Mungu, yeye lazima atalitimiza kwenye maisha yako. Yeye lazima atakupa hatua za uhakika katika maisha yako, maana yeye haishi. Mungu tunayemwabudu, Yesu tuliyemwamini, yeye haishi, yeye hashindi, na juu ya hayo yote habahatishi. Mwanadamu anaweza kukupa ushauri kwamba labda uanzishe biashara, anabahatisha. Lazima labda ufungue genge, anabahatisha. Labda upeleke barua yako pale utapata ajira, anabahatisha. Lakini Mungu akishakwambia fungua genge mahali hapa, hilo genge halitawahi kufa, hilo genge halitawahi kupata hasara, hilo genge halitawahi kushambuliwa na nguvu za giza, maana ni Mungu ametamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha msingi katika maisha yetu ni kugeuza fikra zetu. Geuza mawazo yako, geuza mtazamo wako, usimwangalie watu ambao walikuwa wanamwangalia Magufuli kabla hajafa. Leo hii watu wanatembelea gari mtaani, hawana chochote, biashara zimedorora, maisha yao yameporomoka. Mwanadamu hana garantii ya kukufikisha kwenye destiny yako, kwenye mwisho wako, kwenye hazina, kwenye mwisho wako, kwenye hatima ya maisha yako. Lakini Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini, huyu Yesu aliyefufuka, huyu Yesu aliyeshinda mauti, ukiweka tumaini lako na akakupa kibali, akakupa maelekezo, yeye atakufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokumtegemea mtu ni siri kubwa. Hii ndiyo siri ambayo iliendelea kumtesa huyu mtu ambaye alikuwa kwenye mlango mzuri, amezoea kusaidiwa na watu, amezoea kupewa sadaka. Kweli kila siku anapewa sadaka, kila siku ananyanyuliwa, kila siku anatengwa mahali pale, pengine wamemfanya biashara hata ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtegemea mtu utafanywa biashara. Kuna watu ambao walikamatwa, kwa mfano Nairobi kule, Watanzania fulani walienda kule, wanakamatwa, wamejenga himaya ya viwete wanawakalisha mahali fulani, wanawapa chakula, lakini wale watu wanapokusanya pesa, zile pesa